Nimeanza mimi nafanya haya hizi zote tatu mwenyewe. Hii kuanza kwenye field kuachia watu ni juzi kati.
Unapika, unakula, unaosha vyombo.
Nilikuwa sipiki wala sioshi vyombo, nilikuwa nanunua chakula.
Ulikuwa unafanya
Sina muda. Yaani nilikuwa na edit content, natafikiria script, na edit content hapo sijui hata script ni nini, nafikiria tu niongee nini. Na nkaa chini nawaza na edit content.
Hujaanza kutumia ChatGPT hapo?
Yeah, ChatGPT nimeanza kutumia very recent baada ya kujua kwamba nabaki nyuma sana. Unajua au kuna mtu anajua ChatGPT hajui kama kuna kitu kinaitwa prompt. Kwa hiyo bado ni beginner, hajui kwamba kwenye ChatGPT sio Google ile. Unajua tu tumetoka kwenye Google kuingia ChatGPT. Kwa hiyo tunatumia ChatGPT kama Google. Kwa hiyo tunakuwa outdated. Yeah, AI sio Google. AI ki very very simplified technology. Kwa hiyo nilikuwa na shoot mwenyewe content na nafikiria script, na shoot na edit. It cost time tena ukiwa unaanza. Kwa inabidi kila saa una shoot na content, unafanya marketing kwanza. Marketing, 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 marketing. Zikianza kuja leads. So kwamba tu ukifanya marketing ndio leads zinakuja hapo hapo. Bro, it take time mpaka leads zianze kuingia. It take time mpaka uanze kufuata angle fulani nzuri marketing ziende. Leads zinaanza kuingia. Zikija leads ni zoezi la siku kabisa, hata wiki. Nipige simu simu na wewe, simu simu na wewe, simu simu na wewe, simu simu na wewe. Hapo hujui script, hujui conversion, hujui chochote, unaongea tu na mteja. Akuahidi unamwambia sawa, kumbe yani akikupa objection unamwambia sawa, ngoja nikuulize mama yangu basi hauna shida. Kumbe hapo unatakiwa uwe na kitu cha kujibu. Sijui sina hela, sina hela.
Unataka kumuuliza nini ili umsaidie.
Unamwambia sawa basi ukipata hela utanirudia. Kumbe hapo akwambia yeye hana hela, amaanishi kwamba hana hela. Kuna namna ya kufanya mpaka amekuja kwako anataka hicho kitu, anajua lazima ni gharama kunalipia. Kuna kitu cha kujibu. Nimeweza kufanya conversion ya leads. Na nyanyuka nikipata kampuni, unaingia kwenye kompyuta, unafanya application. Umeweza kufanya application kwenye mtandao. Unakuja kuanza kuandika Memat, unaweza kuandika Memat, unakuja kuandika form 14B, unakuja kuandika sijui ethics, unakuja kufanya unafanya kila kitu.
Muda wa kuposti content ukifika unaposti afu unaendelea.
Ukimaliza haya yote, naenda tena kwa mfano ukisha submit kila kitu, mteja umemwahidi itatoka kwa muda mfupi. System zina collapse, system haziendi. Yaani mteja anajisaidiisha kama tuko Afrika. Afrika mambo yanaenda mpaka uende kwa push na nini. Kwa hiyo inabidi ukitoka hapo inabidi tena uende ofisini kwenye organization husika ambayo inafanya. Uanze kupush, hey, nimefanya, nimeleta proposal yangu, nimeleta. Ukirudi nyumbani, hapo napanda daladala, kwenye daladala na edit content. Daladala. Nimepanda daladala, usinione hapa, nimepanda daladala na edit content. Na kipindi kwenye daladala na post, maana foleni hapa hapo umetoka posta, unarudi huku nyumbani kwa kuna foleni kubwa. Kuna una edit, una post. Ukifika nyumbani imepostika. Na wakati huo unaanza kutengeneza tena mamemati mengine ya kampuni ulionayo, sema nini, ma content money. Bro, ndio maana nikimwona mtu kijana, mtu anataka kufanya biashara, amefungua kampuni ameanza, alafu ana excuse nyingi kama wewe,